Gilly Bonny Online TV.
Baba mwana shabiki wa klabu ya Simba, tuko naye tutapiga na story kuelekea katika mchezo huu utachezwa saa 9 hapa Nangwanda sijaona Mtwara. Baba mwana, mambo vipi?
Poa poa, nashukuru Mungu tumefika salama Mtwara mjini, hatimaye tumefika Nangwanda sijaona. Tunaisubiri tu timu kuingia hapo kwenye picha.
Nangwanda sijaona inaenda kuwakutanisha dabi ya Mzizima. Ni kweli nyinyi ni dabi,
Sisi sio dabi, sisi sio dabi. Hii ni mechi ya kawaida sana, mechi ya kawaida sana. Sio dabi na Azam. Hatuna dabi.
lakini wote sio watoto wa Mzizima.
Hamna, hamna, hamna. Hamna kitu kama hicho. Sisi dabi ni Yanga, sisi hawa watoto wadogo sana. Hatuna dabi na Azam sisi.
Kwenye ligi kakupiga mechi ya kwanza, mechi ya pili ukatoa sare, umechomoa mtu mzima. Sasa leo unacho cha kujiuliza.
Leo na hasira nao kwa sababu wao ndo wameninyima ubingwa. Wangenipa zile pointi 5 mpaka sasa hivi mimi ningekuwa bingwa. Lakini sasa nataka niwaoneshe kwamba Simba ni nani na Simba akiwa na hasira anakuwa kwenye hali gani. Hapa watajuta. Yaani ukwaju labda kama wamebeba vyote vya ice cream, ukwaju, borokoni, yani kila kitu, labda bidhaa zao zote wakiwa wamebeba nitawasamea, lakini kama hawajabeba wameziacha Dar es Salaam, hapa leo wanapasuka shamba.
Yuko Prince Mpumelelo Dube ambaye amekuwa akiwafunga sana. Na leo golini pia yuko Ali Salim ambaye hajakutana na dhoruba ya Mpumelelo.
Alsalm, wachezaji wakubwa wakubwa kama hao ndo anawapenda kwa sababu hata Mayele siku yetu tunakutana Simba na Yanga hajaweza kufunga. Kwa hiyo Dube na imani kabisa leo Dube hawezi kufunga mpira wote ule nyavuni kwa sababu magoli yote aliyotufunga msimu huu yalikuwa ni ya kawaida kawaida kutuotea sana. Kwa hiyo tutakuamini leo ndani ya dakika 90 Simba anampasua Azam, tunashinda, yani tunarudi mjini kibosi yani.
Azam wamesema hana kombe lolote msimu huu zaidi ya Azam Federation Cup ambayo iko mbele yao, na Simba ni hivyo hivyo. Unadhani utaenda kuwa ni mchezo wa namna gani?
Azam hawana kombe ndio, na sisi hatuwezi tukawaruhusu Azam wachukue kombe kwa sababu bado ni watoto wadogo, hawana kabati ya kuweka makombe. Sasa tutawaruhusije wabebe makombe? Kwa sisi ili kombe sisi tunaitaka, tuna store pale Kariakoo, sisi ndio tunaishi mjini. Kwa hiyo store sisi haijajaa. Kwa hiyo Azam waweza wakachukua kombe. Sisi tunachotaka kombe tuchukue wenyewe, tuendelee kupaki store.
Namna ambavyo unaiona safu yako ya ushambuliaji ambayo sasa imekuwa bora katika mashindano haya, imeshafunga goli 18 huku Azam akiwa amefunga goli 17. Unaizungumzia safu yako ya ushambuliaji ikiongozwa na Jean Baleke
Ndio maana sisi tunaongoza, maanake tuna magoli 18 kwa 17. Kwa hiyo sisi ni bora zaidi ya Azam mara 800 yake. Ninachoweza kusema Jean Baleke lazima atikise nyavu, kwa sababu ndo forward mwenye njaa kali Tanzania hii. Yaani maforward wote unaowajua nchi hii, Jean Baleke yuko peke yake mmoja tu, ni sawa na Mayele 800. Yaani Jean Baleke mmoja sana Mayele 800.
na Mpumelelo Dube.
Dube hawezi kumfikia Jean Baleke. Yaani mtu anaitwa Jean Baleke, Baraka Elps Mpenja anamjua Jean ni nani. Kwa hiyo yule Dube anaingia mara 4000 kwa Jean Baleke mmoja, kijana kutoka Kongo. Hatari, jitu jini hatari sana.
Waambie neno moja mashabiki wenzako wa klabu ya Simba ambao wote wako Nangwanda hapa hali ya hewa. Unaonaje watu wanakutizama sasa hivi? Huko kuna watu labda wanahisi labda kutakuwa na mvua au jua litakuwa kali sana.
Kiukweli tunashukuru Mungu, hali ya hewa ni safi kabisa Mtwara, na tunashukuru Mungu kwa mara ya kwanza tumekanyaga uwanja wa Nangwanda sijaona Mtwara, tulikuwa tunakusikia tu. Yote kwa yote ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mashabiki waliopo Dar es Salaam watuombee, mashabiki wa hapa tutakutana hapa Nangwanda sijaona. Tunachoweza kuwaahidi mashabiki waliopo Dar es Salaam ni zawadi kutoka Mtwara. Yaani sisi tukishamkanda Azam tunanunua samaki nyingi za kutosha kuwapelekea kama surprise, kama zawadi. Yaani wao waandae ugali tu mkubwa mkubwa, mboga tutatoka nazo sisi.
Bwana, tutakutana baadaye baada ya dakika 90 zikishatamatika hapa kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona.
Asante sana, na imani kabisa leo wewe mwenyewe utafurahi, utafurahi. Sawa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.